Hii ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Doa la Ndoa, ukiwa ni msimu wa pili, iliyoandikwa na mtunzi Sam Dafur. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 10 tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo sasa Linda alikuwa anahitaji mali zote za Mr. Philip ziandikwe kwa jina la mtoto wake ambaye yuko tumboni. Karibu sana katika sehemu hii ya 11. Kidogo sasa kauli ile ilimfanya Linda ajawe na amani kidogo katika maisha yake. Mbele yake alijiona alikuwa anakwenda kwa bilionea mkubwa kama akifanikiwa kumshawishi na kumteka Mr. Philip katika maisha yake. Kwa jicho la mahaba lenye unafiki alimtazama Mr. Philip na kisha alimuuliza, "Samahani kwa kuuliza swali hili, unanipenda kweli?" Lilikuwa ni swali ambalo lilimkalisha kimya Mr. Philip. Alikuwa anatafakari kwa kina na alikuwa anajifojisha kuweka umakini katika gari na kisha alizungumza, "Nadhani wewe ndio familia yangu iliyobakia kwa sasa. Wewe ndio chaguo la maisha yangu ambayo umebakia, na nahitaji kukutunza wewe nawe pia umtunze mtoto wangu. Kusema kwamba sikupendi ni kuhatarisha maisha yangu, maisha yako pamoja na maisha ya mtoto pia. Naomba niwe mkweli tu Linda." Aliweka kituo kidogo Mr. Philip na kisha alikata kona ambayo hii ilikuwa inaelekea nyumbani kwake na kisha aliendelea. "Siku zote nilikuwa natafuta nafasi ya adhimu ya kueleza hiki ambacho leo hii nataka niseme kwako. Ni hivyo tu, Martha alikuwa ananizuia mambo mengi na sasa hivi nafurahia mno kuona kwamba amekufa, kwa sababu sasa tutaishi pamoja, na nikuondoe shaka tu kwamba nakupenda mno Linda." Kituo kikubwa kiliwekwa katika mdomo wa Mr. Philip ambao huu ulifunga, na sasa masikio yake yalijitega vyema kabisa kusudi asikie kile ambacho Linda alikuwa anazungumza. Moyo wa Linda ulijitanua maradufu, hata mzunguko wake wa damu pia ulifanywa kuwa rahisi mno. Tabasamu ambalo lilikuwa katika kiti cha gari ambacho alikuwa amekalia likajisogeza mpaka katika uso wake na kisha kujitenga vyema kabisa karibu na nyama ambazo hizi zinazuia macho na mdomo pia. Tabasamu hili sasa likamfanya hata Mr. Philip atamani kumkumbatia Linda, lakini kwa sababu alikuwa ndiye dereva wa gari hilo akashindwa kabisa kufanya hivyo. Lakini vipi kuhusu Tommy sasa? Maana kila mmoja anafahamu kwamba yule ni mtoto wako wewe. Unahisi watu hawatatasema vibaya kwamba nimeachana na Tommy alafu nimehamia kwako wewe babake? Linda aliuliza vile. Nategemea pia jambo kama hilo. Lakini kama unajua kabisa kwamba kitu kitatokea vipi, kitu kama hicho kikuumize, hakitaweza kabisa kutuumiza kwa sababu ulishajua ukiwa na mtu anaumia kwa namna hii, basi huenda akili yake iko sawa sawa. Kwa sasa nijiandae kisaikolojia ama ya ni vizuri kama ikiwa hivyo, nadhani itakuwa ni njia sahihi sana kuepuka hilo. Mr. Philip alikuwa ni kama mtu aliyerogwa hivi. Mabadiliko ya ghafla yaliingia katika mwili wake Mr. Philip. Licha kwamba alikuwa na msiba, lakini mawazo yake yalikuwa kwa Linda tu, mwanamke ambaye kwa wakati ule alikuwa na kiumbe chake tumboni. Akajikuta alikuwa anampenda Linda kuliko hata familia yake wala msiba ambao ulikuwa mbele yake. Kwani watazika pale pale nyumbani ama? Linda aligonga kengele ya swali jingine tena kwa makusudi kabisa. Sidhani kabisa, ama nataka iwe wapi? Moyo wangu utaniuma sana endapo nikiwa naita mwanamke ambaye amenizalilisha eti mazishi yake yanafanyika pale nyumbani. Naomba nisiwe mnafiki kabisa, sijawahi kabisa kumpenda aliyekuwa mke wako. Linda alizungumza vile. Pumzi nzito ilitoka kwa Mr. Philip ambaye huyu alikuwa tayari anakaribia nyumbani kwake. Alimtazama Linda kwa makini mno na kugundua kwamba macho yake yalikuwa na machozi kwa ndani na kisha alizungumza. Hauna hata sababu ya kulia mpenzi, sawa? Nyamaza, alafu kuhusu mazishi nitazungumza na Tommy. Yeye ndiye atajua ni wapi anaenda kuzika na sio kwangu. Alizungumza pale Mr. Philip. Kivipi sasa unahisi Tommy atakubali kufanya hivyo kweli? Haijalishi. Mimi ndio baba. Atake astake, haijalishi. Nikishasema kauli yangu lazima isikilizwe. Alikazia vile kwa mara nyingine tena Mr. Philip. Linda alikuwa ni kama jembe ambalo linatumiwa na Mr. Philip kwa ajili ya kuchimba shimo la chuki kwa mtoto wake. Mambo yote ambayo alikuwa anataka kuyafanya kwa Tommy hayakuwa ni mazuri kabisa, lakini Mr. Philip kama baba aliona yupo sahihi kabisa, na alikuwa amedhamiria kabisa kile ambacho alikuwa anakizungumza. Kwa upande wa Linda sasa muda wote aliweka tabasamu kila Mr. Philip alipokuwa anajibu swali lake, kwa sababu aliona kabisa kwamba alikuwa amempatia na maisha yake yanakwenda kwa mazuri. Asante sana my dad. Nakupenda sana na mwanangu atakupenda pia, alizungumza pale Linda. Feti, hauna sababu kabisa kusema hayo yote. Marehemu huwa hasemwi, alizungumza pale Asma ambaye huyu alikuwa anamtazama tu Feti. Yaani kama hasemwi basi mimi nitakuwa mtu wa kwanza kabisa kumsema marehemu. Na ana bahati nawaambia, kwani na Mr. Philip kafa, maana yule mbwa nilikuwa na mind ya juu tu. Feti aliamua kusimamia msimamo wake vile. Taarifa ya kifo cha Mrs. Philip kwake alipokea kwa furaha mno Feti. Hakuhitaji kabisa kudondosha machozi hata ya kinafiki tu. Ndani ya moyo wake kulikuwa na kisasi kizito kwelikweli, kiasi ambacho kilibeba maumivu yaliyokuwa yanamuumiza kila wakati. Jamani Feti, jamani, Mr. Philip yupo hai, alizungumza vile Bahati na alikuwa anamsogelea Asma tu. Basi Mungu afanye yake tu, achukue ibilisi ule, amue kabisa na Mr. Philip, amalize kabisa matatizo yangu. Akibakia hai yule mbwa atanisumbua tena yule, alizungumza vile Feti. Mariamu alibaki tu mdomo wazi, hakutaka kumwingilia rafiki yake kile ambacho alikuwa anakizungumza, kwa sababu alikuwa ameshatumbwa madhira yote ambayo aliyapitia katika maisha yake, chanzo kikiwa ni familia ya Mr. Philip. Bila wao basi asingekuwa katika muonekano kama ule sasa hivi. Wakati wanaendelea tu kuzungumza, simu ya Asma ilikuwa inaita muda ule, na sasa alitafuta lakini hakuiona. Alikumbuka kwamba alikuwa ameiacha chumbani kwake haraka na kisha alikimbilia. Mara baada ya kufika chumbani, simu ilikuwa imeita mpaka imekata, hata mlio ulikuwa hausikiki tena. Aliangalia kulia na kushoto hakuona simu. Nimeweka wapi hiyo simu? Alikuwa anajiuliza pale mara baada ya kutafuta bila mafanikio. Ghafla simu ikaanza kuita kwa mara ya pili na sasa alisikia sauti. Alisogea mpaka kwenye mto na kisha kuitoa. Rahimu, vipi, uko sawa? Asma alizungumza pale kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mahaba ndani yake na huku alikuwa anatoka kwa nje. Yes, amko vipi na wewe? Mimi ni mkweli tu, mimi niko poa kabisa na bahati nzuri nimevishwa pete. Nilikuwa natamani hata ungekuwepo ukaona jinsi gani ambavyo nilikuwa natokwa na machozi ya furaha. Alizungumza pale Asma na alikuwa tayari ameshafika sebuleni ambapo kulikuwa na akina Bahati. Ho jamani, siwezi kabisa kuamini hilo. Hongera sana sana Asma. Unajua nataka nije na baadhi ya watu huko kusudi tufanye mpango wa ndoa na Feti. Nimewazoea sana jamani, alafu mlipoondoka hapa naona kumeboeka kweli. Kwani uko na Feti hapo sasa hivi? Yaani kuna naye hapa? Baki basi naomba mpatie simu mara moja. Alizungumza pale Rahimu na kisha Asma alimpatia simu Feti na uso wake ulikuwa na tabasamu. Aliwaza kama kweli Rahimu akimwoa Feti basi maisha yake yatakuwa ni ya furaha muda wote. Feti alipokea simu ile kutoka katika mkono wa Asma. Alisoma jina kwa makini kweli kweli na uso wake uliweka tabasamu mara baada ya kuona kwamba aliyekuwa anapiga alikuwa ni Rahimu na ndio alikuwa anahitaji kuzungumza naye. Yes baby, niambie. Alizungumza vile kwa mahaba mpaka kila mmoja alikuwa anamtazama tu. Hasa Mariamu alibaki mdomo wazi na huku alikuwa na hamu ya kutaka kujua ni nani ambaye Feti alikuwa anazungumza naye. Jamani, nimekumisi sana, unaendeleaje kwanza? Rahimu naye sasa akaruhusu mdomo wake kuzungumza maneno matamu tangu alipoachana na Rena. Niko sawa kabisa na nimekumisi pia mpenzi. Unajua nimeboeka sana na uliniahidi kwamba utakuja, si unakumbuka? Aliuliza vile Feti na huku macho yake alikuwa ameregea mno. Usijali kabisa mpenzi. Asma ameniambia kwamba amevishwa pete na mchumba wake. Nadhani mimi nitaleta posa kabisa, lakini kama unavyojua mimi ni dini ya Kiislamu nawe ni Mkristo, sielewi kabisa hapa itakuwaje. Aliuliza vile Rahim. Ukimya wa muda ulipita, hakuna ambaye alizungumza baina ya watu wale wawili ambao hisia zao zilikuwa ndani ya simu. Kwa Asma, Bahati na Mariamu walibaki katika mazungumzo yao, na huku alikuwa anampatia uhuru Feti azungumze tu na mtu wake aliyekuwa anampenda. Rahim, dini kwangu sio kitu zaidi ya upendo. Unajua kabisa kwamba wewe ndio umerudisha thamani ya maisha yangu, umenipatia kila kitu ambacho nilikuwa nahitaji wakati wa huzuni. Hata hawa ambao ndiko na kwenye upande mmoja wa dini hawajawahi kabisa kufanya kama ambavyo umefanya. Kama kweli umepanga kunioa, mimi niko tayari kubadilisha dini. Haijalishi, lakini upendo kwangu ndio kitu pekee ambacho nakithamini. Feti alizungumza vile na huku machozi yalikuwa yanaanza kumtoka. Alifikiria vingi wakati anazungumza kauli ile, hasa kuhusu wazazi wake.
Kwake huenda lingepitishwa bila hata kizuizi. Lakini vipi kuhusu wazazi wake, watakubali? Okay, sawa Feti, basi nitazungumza na Asma hapa alafu tutajua anakuja lini, na mara baada ya hapo sasa ninataka nikuoe kabisa. Halafu tutaunganisha ndoa yetu siku moja na Asma. Wow, Rahimu, utaniua kwa furaha jamani. Yaani hapa nalia lakini machozi yangu ni ya furaha tu. Mungu akusimamie sana katika msimamo uliokuwa nao baby. Usijali kabisa baby, sina mwanamke mwingine mzuri ambaye hata moyo wangu umemchagua katika hii dunia zaidi yako wewe. Nafurahi sana kuwa sehemu ya watu ambao watakuwa wananipatia amani kila siku kwenye ulimwengu. Naomba niahidi kama hutakuja kubadilika pindi tukiwa pamoja. Alizungumza vile Rahim. Na kuahidi baby, sitakuacha wala kubadilika, haijalishi tutakuwa tunapitia kipindi gani. Nitaishi na wewe kwa sababu moyo wangu umekuchagua wewe. Akili yangu kila muda inajenga taswira yako tu, hata mdomo wangu pia hauchoki kutamka jina lako baby. Maongezi ya mahaba na maneno mazuri yalikuwa yanaporomoka katika midomo ya wapenzi wale ambao waliamua kuishi pamoja, na huku Feti alikuwa na furaha zaidi. Hatimaye sasa simu ilikatwa na maongezi ya watu wale yalianza. Feti, unaonekana mwenye furaha sana, vipi kulikoni? Aliuliza vile Bahati. Ya, unajua nilikuwa nazungumza na Rahimu hapa, amesema kwamba atanioa siku ambayo wewe utafunga ndoa na Asma. What? Like seriously? Ina kwamba anataka huko kwa siku moja na mimi? Siwezi kabisa kusubiri hizo sherehe jamani. Asma alizungumza vile na huku alikuwa anaruka ruka kwa furaha. Uso wa Mariamu nao sasa ulitabasamu, lakini Feti licha kutoa kauli ile, lakini bado alionekana kwamba hakuwa na furaha kabisa. Vipi tena, mbona umepoa shoga? Aliuliza vile Mariamu. Kuna kitu kinanichanganya hapa. Hata kama amesema kwamba atanioa, labda niwashirikishe nyinyi kwa kuwa ndio familia yangu kwa hivi sasa. Alizungumza vile Feti. Ni kitu gani tena Feti, ushaanza mambo yako? Siseme kwamba eti umemkumbuka Tommy alafu nimeku. Bahati alikuwa anataka kuzungumza lakini Feti alimdakiza kwa mbele pale pale. Rahimu yeye ni Muislamu lakini mimi ni Mkristo, sijui hata ndoa yetu itakuwaje. Wote walikaa kimya tu, hakuna ambaye alizungumza, na huku alikuwa anatafakari kauli ya Feti ambaye huyu alikuwa ameitoa. Kimya kile kilifukuzwa na kauli ya Asma. Kwa sasa shida nini? Si ubadilishe dini tu alafu muoane? Alizungumza pale Asma na huku alikuwa anamtazama tu Bahati ambaye yeye aliunga mkono kauli ile pia. Mbona hata mimi nimebadilisha dini? Kuna muda unafanya maamuzi bila kuangalia watu wengine kusudi upate furaha. Najua wanaokuumiza ni wazazi na ndugu wa pembeni watakuonaje, lakini tambua kwamba watakusema kwa siku kadhaa tu, mara baada ya hapo utakuwa huru na utakuwa na furaha. Hawataweza kukutenga maisha yako yote. Alizungumza vile Bahati na huku alikuwa anamtazama tu Mariam. Lakini kubadilisha dini jamani, mimi hapana, kwa kweli bado sijawaza. Alafu kisa mwanaume tu, na kwa wanaume wenyewe kama hawa kina Jafet. Mariam alizungumza vile na huku alikuwa anamtolea Jafet kama mfano. Jamani, mimi sidhani kama Rahimu ni mwanaume ambaye atakuwa ni mbaya kwangu kwa jinsi ambavyo tumeishi naye. Just imagine, tumetumia miezi 4 kwake, lakini ametuhudumia na kututunza vizuri kabisa. Hebu sikiliza, mimi na wewe ndio tunajua Rahimu ndio mwanaume sahihi kabisa. Kwa hivyo mimi kwa maamuzi yangu mwenyewe nimeamua kubadilisha dini. Alizungumza vile Feti. Walikuwa ni mtihani mzito kweli kweli kwa Feti ambaye huyu mwisho alikubali kusimamia kauli yake ya kwanza kwamba yuko tayari kabisa kubadilisha dini. Kupendwa kwake na Rahimu hakuna sababu ya kumpoteza mwanaume yule ambaye angekuwa kama ni mwavuli sehemu ambayo kulikuwa na mvua. Rahimu alikuwa ni kama maji katika jangwa la Sahara. Kumuonyesha upendo Feti kulitosha kabisa kwa Feti kuamini kabisa kwamba hakuwa na mbadala wa kubadilisha maisha yake zaidi ya kuishi na Rahimu, hata kama akibadilisha dini, lakini atakuwa anaingia katika maisha ya furaha. Tumejaribu kumchukua vipimo mbalimbali, lakini tumegundua kwamba ana upungufu wa kinga mwilini, kwa kifupi ni VVU ama ukimwi kama wengi wanavyosema. Ilikuwa ni sauti ya daktari ambaye huyu alikuwa amekaa katika kiti ambacho kilikuwa na meza mbele yake, na huku Ite alikuwa amekaa upande wa pili. Yaani sijaelewa vizuri daktari, naona kama umenirusha rusha tu hapo. Ite alizungumza vile na huku alikuwa anamtaka daktari arudie tena kile ambacho alikuwa amezungumza. Naam, mgonjwa wetu ameathirika, kwa hivyo basi hupaswi kumtenga, anatakiwa kutumia dawa kila siku. Alizungumza vile daktari. Ite alijikuta alikuwa anashusha pumzi kwa nguvu kweli kweli.
Alimtazama daktari na hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakizungumza. Alikuwa anatamani arudishe masaa nyuma kusudi apate alau nafasi kakubadilisha majibu ambayo haya alikuwa amepewa kwa wakati ule. Moyo wake ulijenga maumivu makali kweli kweli ambayo haya yaliendelea tu kurandalanda katika moyo wake. Inamaanisha kwamba Stella ameathirika kweli? Aliuliza vile kwa sauti na chozi la maumivu lilikuwa linadondokea katika meza. Ndiyo, na wadudu wameshaanza kusambaa katika mwili wake. Anataka kuanza kutumia dawa lakini pia mpatie uangalizi wa hali ya juu. Alizungumza vile daktari na alikuwa anampatia utaratibu mzuri Ite wa namna ya kumtunza rafiki yake. Nimechoka lakini sawa, asante sana. Kwa hivyo naruhusiwa kuondoka na mgonjwa wangu? Aliuliza vile Ite. Ya, maana ni hivyo tu. Ilitokea tumfanyie vipimo alafu siku hizi huwa wanakimbiaga wa watu na ndio maana tunaopima bila kujua wenyewe. Lakini utampatia vipimo pamoja na dawa hizi hapa. Kwani ulimpima bila kukubaliana naye? Hapana, nimesema tu kwa sababu wakati nazungumza naye kuhusu kupima si ulisikia alivyosema? Ndio. Ite aliitikia vile na walizungumza kwa zaidi ya dakika 5 na kisha Mama Daria aliaga. Aliondoka tu mahali pale. Alirudi mpaka chumbani ambako Stella alikuwepo na kumchukua. Safari yao ilianza kuelekea nyumbani kwake, lakini kichwani mwake alikuwa na mawazo mno. Walifanikiwa kufika nyumbani na kisha kuingia ndani na kisha walikaa sebuleni na huku alikuwa anazungumza mawili matatu. Una ukimwi, daktari amesema hivyo. Alizungumza vile Ite. Nilikuwa najua tu kwamba ni hivyo. Nilishalijua hilo mapema tu na ndio maana nilikuwa naogopa sana kupima. Stella alizungumza vile na kwa machozi alikuwa anadondoka katika macho yake. Pole sana rafiki yangu, kikubwa ni kuzingatia dozi tu. Ila najuta ni kwa nini nilishiriki michezo kama hii. Najichukia sana hivi sasa, najua hatima ya maisha yangu yanaongozwa na hizi dawa tu. Hivi ni kweli nitakuwa na meza hizi dawa kwa kila siku maisha yangu yote? Sasa utafanyaje Stella? Hata hivyo mbona wapo watu wanadunika tu hapa mjini na hawajui kabisa kama wanatumia dawa. Kikubwa wewe ni kula vizuri, vaa vizuri, meza dawa kwa uhakika kwa wakati. Hautakuja kabisa kujutia mambo ambayo ulishayapitia. Ite alizungumza vile na huku alikuwa anamweka sawa rafiki yake. Aise, mimi najuta, nisiwe mwongo kabisa. Yaani je, bila kuishi na wewe vizuri ningekuwa mgeni wa nani mimi? Usijali kabisa Stella. Utakuwa rafiki yangu na nahisi wewe Mungu amekuchagua ili uwe mfano kwa watu wengine. Wajifunze kupitia wewe. Kikubwa we omba kwa Mungu tu na kubaliana tu na hali yako kwamba unaishi na virusi vya ukimwi. Halafu kuishi na ukimwi sio mwisho wa maisha, hapana. Ni ngumu sana Ite. Stella alizungumza vile na alikuwa anajaribu kufuta machozi lakini ilikuwa ni kama anayazidisha hivi. Kwa sasa utafanyaje? Lazima ukubali tu ukweli kwamba umeathirika. Na kuomba tu kwamba usiwe muoga katika kujitangaza. Maana ukitumia hizi dawa utakuja kunenepa na kunona. Hawa wanaume wana uchu hawa. Na tena uchu haswa watakujia na kukutaka na mwisho wa siku wapatie ukimwi bure. Alizungumza pale Ite na ushauri mzuri kutokea kwake uliofanya Stella hisi yupo katika dunia ya mapenzi. Dunia ambayo kama angekuwa mtu mwingine basi asingemfikisha kabisa. Alimtazama tu Ite kwa makini na kwa machozi alikuwa anamtoka na mwisho alizungumza. Nashukuru sana rafiki yangu, hata usijali Stella. Wema wako wa kipindi kile, haya ndiyo faida yake sasa. Nakupenda Stella. Ite alizungumza vile na alikuwa anampiga busu la paji rafiki yake Stella. Mnashange alikuwa ameshafika nyumbani kwao na huku alikuwa na mtoto wake mgongoni. Mama yake alikuwa anahisi kwamba kuna jambo mtoto wao yupo nalo na sasa alitaka kujua ni jambo gani hilo. Alimkaribisha vizuri katika mkeka ambao huu ulikuwa nje tu na mazungumzo yalianza na huku alikuwa anampatia umakini mtoto wake. Mama, nimekuja lakini ujio wangu sio kama siku zote mbaya mbaya. Wa leo ni mwema kabisa mama. Mnashange alizungumza vile na huku alikuwa anamgeuza mtoto wake. Safari alimweka mbele ya kifua chake na kumpatia titi kusudi apate kunyonya. Ehe, ujio gani kwanza bibi yangu kalala? Ndio mama amelala, ngoja kwanza nimnyonyeshe kabisa. Naye ana sifa huyu, yani anaona amefika hapa kwa bibi yake alafu anajifanya kulala. Ehe, kwa hivyo ni ujio gani huo mwanangu? Aliuliza vile mamake na Mnashange. Mnashange alikaa kimya tu kwa muda na kwa macho yake alikuwa anajenga machozi kwa mbali. Alimtazama mama yake ambaye huyu alikuwa na hamu ya kutaka kujua ujio wa mtoto wake mahali pale ulikuwa ni upi. Mke wa Fadhili mama, nataka niwe mke mwenza wake.
Na ameniambia kabisa kwamba nije niwapatie taarifa kati ya kesho ama kesho kutwa Fadhili atakuwa hapa kwa ajili ya ndoa yetu. Alizungumza vile Mnashange na kisha aliweka kituo. Macho yake alishindwa kabisa kuyatunza machozi, badala yake alidondoka na kufika katika mwili wa mtoto. Mtume roho yangu, Mungu akupatie kitu gani Mnashange? Hiyo ni bahati, usiichezee kabisa mwanangu, chonde chonde, kubali. Kubali kuolewa naye, kubali. Alikuwa anazungumza vile mama Mnashange na huku alikuwa anamgusa gusa mgongoni mtoto wake. Kimya kilipita na huku Mnashange alikuwa anamwangalia tu mama yake. Alikuwa anatamani kufungua mdomo wake kusudi azungumze jambo, lakini alisita kidogo. Mbona upo kimya sasa? Aliuliza vile mama yake na Mnashange, na huku alikuwa anamtazama tu mtoto wake ambaye huyu alishusha pumzi nzito. Mama, unajua kwamba mimi nawaza mengi sana, alafu maisha ya ndoa za mitaala naona kama hayanifai kabisa mama. Aliweka kituo Mnashange na huku alikuwa anamwangalia mtoto wake. Lakini pia mama, isitoshe yule mwanamke ana mimba, naona kama tutasumbuana tu na mwisho wa siku aachike tu. Ama mimi niachike, unahisi kuna kitu gani hapo kama sio kutiana aibu tu na kudhalilishana tu? Alizungumza pale Mnashange. Hebu msikieni huyu asivyokuwa na akili jamani. Dunia hii unayoiona ya kumhurumia mtu kweli hii? Mama Mnashange alikuja juu kwake, alikuwa anahitaji mtoto wake achangamkie fursa ya kuolewa na Fadhili, hata kama akiwa ni mke mwenza basi sawa tu. Mama Rauhia amenifanyia wema ambao hata mazishi ya Onesimo ni yeye ndio aliyesimamia kila kitu. Lakini pia mama, isitoshe yeye ndio alinipatia msaada mwingi na alikubali kuachana na Fadhili kwa ajili yangu mimi. Hayo yote aliyafanya kwa moyo mkunjufu kabisa. Sasa vipi nikiingia kwenye ndoa utadhani mapenzi ya Fadhili kwake ama kwangu yatakuwa sawa? Lazima kuna moja tu atampunja, japo wivu utaingia tu. Kwa sasa unamaanisha kitu gani? Unadhani huyu Rauhia, sijui Ruhia huyu anaweza kukuzidi kwenye utundu? Acha usinzi wako binti yangu. Uliokuwa na maogopa wewe Bichande ameshafariki dunia. Sasa hivi ishi, pambana, nafasi za mali za Fadhili zitakuwa za kwako wewe. Shauri yako kama hutaki kuolewa hapa nyumbani usirudi kabisa nakwambia. Alizungumza vile mama yake na Mnashange. Mnashange alijiona alikuwa anaingia katika vita kubwa kweli kweli. Vita ambayo itasababishwa na wivu mbele yake endapo akiingia katika ndoa na Fadhili. Kichwa chake kilikosa kabisa majibu sahihi, majibu ambayo yangeamua hatima ya maisha yake kama aishi na Fadhili ama abakie tu mwenyewe. Sasa mama, kama nazungumza hivyo nategemea mimi nikaishi wapi sasa? Tafuta kwako ukaishi. Alafu mama Isa anakuja, ngoja nimshirikishe. Maana yule anajua vitu vingi sana yule. Mama yake na Mnashange alizungumza vile na huku mkono wake ukinyosha upande wa kulia ambako mama Isa alikuwa anatokea. Mama Isa alikuwa ni jirani yao tu ambaye huyu alikuwa anaishi katika ndoa za mitaala miaka mingi tu. Kwake alifanikiwa kumdhibiti mume wake vizuri kabisa kwa hali na mali. Alifanikiwa kumfanya mwanaume wake asiruke hata alipokuwa anahitaji kitu fulani, basi angelipewa kwa wakati kabisa. Na ndiyo sababu ya kuwa mwanamke ambaye huyu alikuwa anapendeza zaidi kwa Msimbati nzima kuliko hata wanawake wengine wote. Hata mwenzi wake ambaye huyu bado walikuwa anakutanishwa na bwana mmoja alikuwa apendezi kabisa kama vile ambavyo yeye alikuwa anapendeza. Mama Isa, karibu sana bwana. Alikaribisha vile mama Mnashange. Hatua za mama Isa ziliishia katika mkeka na kisha kukaa. Hey, kumbe mtoto amekuwa hivi eh? Alizungumza vile mama Isa na alikuwa anamtazama mtoto wa Mnashange. Acha tu amekuwa mama. Mnashange alizungumza kwa sauti ya chini hivi. Haya, hongera. Haya, niambie mmenitia kitu gani? Nilikuwa na jambo hapa, naomba unisaidie. Alizungumza vile mama yake na Mnashange na kisha akaanza kumsimulia tukio zima kama ambavyo mtoto wake alikuwa amemweleza kwa uhodari wa hali ya juu kabisa. Aliunganisha matukio mbalimbali ambayo alifanya mazungumzo yawe matamu. Muda mwingi alikuwa ni mpishi wa kimataifa katika mapishi ya uongo kwa kuongezea chumvi kiasi. Mnashange alibaki alikuwa anamsikiliza tu mama yake ambaye yeye alikuwa ni kama mzungumzaji wake kwa muda ule. Hilo limeisha kabisa, kama mkiwa tayari tena unaanza na kutoa mimba. Mama Isa alizungumza pale kwa sauti hivi. Ndo inakuwaje kwaje hiyo? Aliuliza vile mama Mnashange. Sikilizeni sasa, kama mko tayari mnaenda kuchuma mti ule pale uliokuwa kwenye msarafuni pale. Ukitwanga tia kwenye juisi ama soda au hata kidudu chochote kile ambacho kinaliwa. Hautoi harufu ule mti. Kwa hivyo hatajua kabisa kama nakunywa sumu.
Ila sasa mimba inatoka hata ikiwa na miezi 10 huko. Mama Isa alijazia chumvi katika kauli yake. Moyo wa Mnashange ulikwenda mbio kweli kweli. Alimtazama Mama Isa ambaye huyu alikuwa anatoa maelezo yale. Aliwaza kama alikuwa na sababu ya kumfanyia vile Rauhia unyama wote kama huu ambao alikuwa anaambiwa, lakini hakuwa na sababu ya kufanya hivyo. Kwa sasa hiyo mimba na je nikisema kwamba nipende zaidi mimi ndio anafanyaje? Aliuliza pale Mnashange. Hilo ni rahisi tu na tena halina hata ugumu wowote. Siku ambazo anakuja kwako wewe kuwa makini tu, alafu kuna dawa moja hivi ngoja nikunong'oneze. Alizungumza vile Mama Isa na kisha alimsogelea Mnashange mpaka sikioni na kumnong'oneza. Kwa kule mjini sasa huo mti napata wapi? Kwa mustanzi napatikana vizuri tu, wewe nenda kawaambie hilo jina, utakuja kunishukuru baadaye. Na hapo kazi kwako, mambo yashaiva hivyo. Asante sana Mama Isa. Alizungumza vile mama yake na Mnashange na kwa alikuwa anamshukuru Mama Isa ambaye huyu alianza kuinuka mahali pale. Ushawishi uliendelea tu kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto wake, licha mtoto kujaribu kuruka vishawishi vyote ambavyo hivi alikuwa ameambiwa na mama yake, lakini hakuweza kabisa kuchomoka kwa sababu mama Mnashange alifanya juu chini kuhakikisha kwamba mtoto wake alikuwa anadumbukia katika shimo la ushawishi katika ule. Sawa mama, nitafanya, lakini sasa Rauhia mbona ananipenda tu? Alizungumza vile Mnashange. Haujui tu mwanangu, mapenzi yanabadilisha watu. Shauri yako hautakuja kuamini kabisa kama usipojiweka sawa, utateseka wewe. Na endapo Rauhia akijifungua, basi tambua kwamba mapenzi yote kwa mtoto wako yatapungua, yatahamia kwa damu yake tu. Au umesahau kama mtoto huyu sio wafadhili? Maana nakwambia, alafu na kaza ubongo tu. Msumari wa mwisho wa ushawishi uligogomeziwa katika kichwa cha Mnashange ambaye huyu aliwaanza maneno aliyokuwa anaambiwa na kuhisi kwamba ni kweli kabisa. Alikuwa na sababu zaidi ya 100 za kufanya kile ambacho alikuwa anaambiwa na mama yake. Tommy, tafuteni sehemu ya kupeleka huo mwili na sio kwangu, nimeshakwambia hivyo. Ilikuwa ni sauti ya Mr. Philip ambaye huyu alikuwa anazungumza na Tommy kwa njia ya simu. Unamaanisha kitu gani baba kusema hivyo? Kwani huyu si mke wako au? Tommy naye sasa ilibidi aulize vile. Kama unalijua hilo basi ongezea na lingine kwamba ni mke wangu, lakini sio mtoto wangu. Kwa hivyo peleka kwa wazazi wake, sio hapa. Alizungumza vile Mr. Philip. Wakati maneno haya yanamtoka Mr. Philip, alikuwa anashikwa ndevu na Linda, na huku Teddy alikuwa anapika jikoni huko. Kwake hakutaka kabisa kuletewa maiti pale nyumbani. Alikuwa anahisi atakuja kuharibu maisha yake mapya ambayo alikuwa amepanga na Linda. Baba, umepatwa na kitu gani lakini? Ukasema basi sitaleta kwako, niambie sasa nipeleke wapi? Hilo sio swali langu Tommy, sawa? Halinihusu kabisa, kwani hujui ndugu zake wako wapi? Haujui ndugu wa mama yako wako wapi? Inatosha baba, inatosha. Unajua muda mwingine anajiuliza ni kweli wewe ni baba yangu mzazi ama nilichanganywa tu. Tommy aliamua kupanda juu na huku hasira zilikuwa zinatembea katika paji lake la uso. Vyovyote vile, iwe ama isiwe, haitabadilisha maana kwamba eti mimi sio baba yako. Lakini kuzika hapa hiyo maiti sihitaji kabisa. Sawa, nimekuelewa baba. Nimekuelewa mimi, hakuna shida. Nitapeleka na kujua mimi tu. Tommy alizungumza vile na kisha kukata simu. Mr. Philip alimtazama Linda vizuri kisha waligonganisha viganja vyao. Nimependa sana hiyo baba, Linda alizungumza vile. Sitaji kabisa watu wengi katika nyumba yangu, wasije kuniletea nuksi tu, maana hakuna mtu aliyemtuma ajue. Na ujinga wake tu mwenyewe, alizungumza vile Mr. Philip. Alafu bibi, sasa nimekumbuka, vipi yule mtu ulimuua? Linda alibadilisha mada na kuingia kwenye mada nyingine ambayo hii ilikuwa inamhusu Prince. Yes, kwani kuna kitu gani? Aliuliza pale Mr. Philip, lakini Linda hakujibu swali lake. Badala yake alikuwa anataka wazungumze mambo mengine tena. Rahim alikuwa amesharudi tayari kazini na huku alikuwa amechoka kiasi. Alifika mpaka sebuleni, aliangalia TV yake ambayo hii ilikuwa imezima tangu jana usiku. Uso wake ulikuwa ni kama una makunyanzi hivi yaliyotokana na uchovu. Hata tabasamu ambalo hili lilikuwepo enzi zake na Asma lilikuwa limeshapotea kabisa. Mazoea yake kwa wagonjwa, hasa akina Feti ambaye huyu alikuwa anaishi nao kwa amani mahali pale, alihisi kwamba alikuwa anahitaji kuwa nao kwa mara nyingine tena. Akiwa ameshika viatu mkononi mwake alivyoweka chini na kisha alijitupa katika sofa. Usingizi uliofunzwa kunyemelea watu ukajisogeza mpaka katika mlango na kisha ulimtazama vyema Rahimu ambaye huyu alianza kusinzia pale pale, na usasa hukutaka kabisa kupoteza muda wake, ukajiweka katika mwili wake na kumvaa.
Ilikuwa ni jioni iliyopoza kidogo katika maeneo yale. Hata sauti za muziki ambazo zilikuwa zinasikika kutoka katika maeneo ya vilabu vya pombe maarufu kama bar ama grocery hazikusikika kama ambavyo ilikuwa kawaida yake. Mji ulikuwa umepoa kutokana na maisha ya watani wa jadi ambayo hii ilikuwa inaendelea katika uwanja wa Taifa. Kwa kuwa yeye hakuwa mdau sana wa mpira, hata muda wa kuwasha TV ili kusudi kutazama mechi hakuwa nao kabisa. Dakika 5 zilipita, ghafla simu yake ambayo hii ilikuwa mfukoni iliweka mtetemo. Vitambaa ambavyo vilishikilia simu yake vilianza kutetemeka, naye hakujua kabisa kama vilikuwa vinamtetemesha. Usingizi uliendelea tu kumpeleka katika uwanja wa njozi ambao ulikuwa na mazoezi mbalimbali yaliyokuwa yanahusu matukio aliyowahi kuyapitia katika maisha yake. Mtetemo uliacha na kimya kilifuata, lakini kwa nje zilisikika sauti za watu ambazo hizi walikuwa wanashangilia. Ni wazi kabisa kwamba ambao walikuwa majumbani wanatazama mpira kupitia TV, basi walikuwa wameshuhudia bao ambalo hili liliwasisimua kweli kweli kutoka katika mechi ile ya watani wa jadi. Kelele zao zilipenya hadi kwenye masikio ya Rahimu ambaye huyu aliamka kana kwamba alikuwa sehemu hivi. Kuamka kwake kulikwenda sambamba na simu ambayo hii ilikuwa imeweka mtetemo kwa mara nyingine tena. Alitoa katika mfuko na kisha kuitazama. Aliona kwamba ilikuwa ni namba ngeni kabisa. Hakutaka kuchelewa, alipokea moja kwa moja pale pale. Halo, habari? Sauti yake iliambatana na usingizi ilisikika vile. Nzuri tu, habari za wewe Rahim? Sauti ya kike ambayo hii ilikuwa na kitetemeshi ilitoka katika spika za simu ile ambayo ilikuwa sikioni. Rahimu alikaa kimya kidogo na kwa ubongo wake ulikuwa unachakata sauti ile ili kusudi apate kujua ni nani ambaye huyu alikuwa anazungumza naye, lakini alishindwa kabisa kujua. Alihema kidogo na kisha aliitikia kwenye simu. Salama kabisa, nani mwenzangu? Lilikuwa ni swali ambalo lilipitisha kimya kwa muda kabla kilio cha kwikwi kusikika. Lilikuwa ni tukio la ajabu kwelikweli ambalo hili Rahimu hakulitegemea kabisa katika maisha yake kama lingetokea, hasa kwa wakati ule ambao alikuwa amechoka kwelikweli. Sio kawaida kabisa kwa mtu kupiga simu na kisha kuulizwa wewe ni nani, halafu sauti ya kilio inafuatia. Alihisi labda kulikuwa na msiba, ikabidi aulize. Vipi, kuna msiba? Mbona unalia na nimekuuliza wewe ni nani na hujanijibu? Swali la pili likafanya kuundwa kwa lundo la maswali kwa mtu ambaye huyu alikuwa anazungumza naye kupitia simu ile, kwa sababu hata hili swali pia hakujibu. Kimya kiliendelea tu kumkumbusha Rahimu kwamba hata nje giza lilikuwa limeanza kuingia. Alikuwa anatakiwa kuwasha taa kusudi kuweka mazingira ya mahala pale salama zaidi. Aliamua kukata simu mara baada ya kuwa na mtu ambaye alikuwa anazungumza naye muda wote alikuwa analia tu. Alisimama na kisha kuelekea katika switch ambayo hii ilikuwa karibu kabisa na mlango, na huko alikuwa anatupa simu kwenye sofa. Aliwasha taa ya nje na ndani, mwanga sasa ulipata nafasi ya kutawala mahali pale. Kwa mbwembwe zaidi mwanga ule ukawa umelifukuza giza. Rahimu akarudi tena kwenye sofa, aliangalia simu yake ambayo hii ilikuwa na miskori kwa juu. Alifungua na kusoma muda ambao alikuwa amepigiwa. Aligundua kwamba ni namba ya mtu yule yule ambaye alikuwa amepiga simu na huko alikuwa analia. Watu wengine bwana wajinga sana, wanashindwa kujiamini kabisa kuzungumza. Alizungumza vile na huko alikuwa na sonya na simu aliitupa tena kwenye sofa na kisha alielekea chooni kusudi kuweka mwili wake sawa. Nje ya nyumba yake ambako kulikuwa na geti kubwa ilisimama taksi na kisha mlango wa taksi ulifunguliwa. Kiatu cha mchuchumio kilichokuwa na rangi ya pinki, vijana wa zamani walikuwa wanaita Dodoma, kilionekana katika mlango ule kikiwa kinateremshwa taratibu na kufika chini kabisa. Ni wazi kwamba aliyekuwa anashuka alikuwa ni mwanamke. Ni kweli kabisa alikuwa ni mwanamke ambaye huyu alikuwa amependeza kwa mavazi ya pinki kuanzia juu mpaka chini kabisa, ambapo topo dogo iliyomfanya sehemu ya tumbo lake kuonekana, hasa sehemu ya kitovu ambacho kilionekana kuingia ndani kiasi. Suruali ilimbana vyema kabisa, ilikuwa katika mwili wake sehemu ya chini kuanzia kwenye kiuno, ilitengeneza umbo zuri la kuvutia ambalo hili wanawake wengi wanalitafuta mjini, hadi wengine wanasafiri nje ya nchi kabisa kusudi waweze kupata umbo kama hili. Ilikuwa ni ndani ya mwili wa mwanamke yule ambaye usoni mwake alivaa miwani ya pinki na huku kichwani alikuwa na nywele za katani. Hey bro, basi nitakupigia baadaye. Chukua hii sawa? Ilikuwa ni sauti ya Rena ambaye huyu alishuka kwenye ile gari kumpatia pesa ya dereva taxi kusudi apate kuondoka. Unaniongelesha Kiingereza kana kwamba unatambua elimu yangu? Dereva taxi alizungumza vile na huku alikuwa anapokea pesa ile. Najua wasomi wengi sasa hivi wamejiajiri.
Lakini nitakucheki basi nitakapotaka kurudi, sawa? Alizungumza pale Rena na kisha alishika simu yake na kuchezea kidogo. Ni kama alikuwa anatafuta namba ya mtu ili kusudi apige hivi. Rena ndio alikuwa amempigia simu Rahimu kusudi apate kuzungumza naye kwamba alikuwa anaelekea nyumbani kwake. Lakini kitendo cha Rahimu kumuuliza yeye alikuwa ni nani kilimvunja sana moyo Rena. Alikuwa anajihisi alikuwa ni mkosefu katika maisha, ili hali siku moja nyuma walitoka kuzungumza. Imekuwaje tena ulizwa yeye alikuwa ni nani, jambo ambalo sasa likamfanya kudondosha machozi kwa kutegemea kwamba huenda Rahimu labda alikuwa amesevu nambari yake, lakini kuulizwa kule kulimpatia majibu kwamba Rahimu hakusevu nambari yake. Mara baada ya taksi kuondoka sasa, naye alisimama kwa nje na kisha alibonyeza sehemu ambayo huwa inatoa sauti kwa ndani. Rahimu akiwa anaoga alisikia sauti ya kitufe kile, alijua kabisa kwamba nje kulikuwa na mtu. Haraka haraka sasa aliacha kuoga na huku alikuwa na mapovu kichwani, alijifuta maji kwa kutumia taulo kisha alielekea chumbani kwake ambako huko alivaa pensi fupi na t-shirt ambayo hii ilikuwa imeandikwa do it. Akatoka nje kwa haraka mno. Wakati yupo karibu na geti alisita mara baada ya kuchungulia chini ya geti na kuona viatu vya mchuchumio. Ni nani ambaye yuko mlangoni? Alikuwa anajiuliza pale na huku alikuwa anapiga hatua za kunyata kidogo. Na inaonyesha kabisa kwamba ni mwanamke. Safari hii wasiwasi ambao walimfanya mpaka kusita ulipotea katika mwili wake. Aliamua kupiga hatua mpaka kwenye geti na kisha kufungua mlango. Kwa jinsi ambavyo Rena alikuwa amevaa, macho ya Rahimu hayakuweza kabisa kumtambua vizuri kama alikuwa ni yeye. Alimtazama kuanzia juu mpaka chini kabisa, tena kwa umakini kabisa, lakini macho yake hayakupewa baraka na ubongo katika kurudisha kumbukumbu kwamba huyu aliyekuwa mbele yake eti alikuwa ni Rena. Karibu, alizungumza vile Rahimu. Asante, nashukuru sana Rahimu, sijui naweza kuingia kwako? Haina shida, ni wewe tu, karibu. Rahimu alizungumza pale kisha aliingia ndani. Moyo wake ulijawa na mashaka, alikuwa anahisi huyu mwanamke alikuwa ni Rena, lakini miwani ambayo alikuwa amevaa kidogo ilimpatia wasiwasi. Mbona anaonekana kama ni Rena huyu? Lakini sasa mbona hakuwa anavaa nguo kama hizi, imekuwaje kwaje leo? Maana Rena alikuwa na utaratibu kabisa wa kuvaa nguo ambazo zinaacha sehemu kubwa ya mwili wake nje. Alikuwa anajiuliza vile Rahimu na kwa mkono wake ulikuwa umeshika kitasa tu. Kwani ni lazima tuingie ndani? Maana tunaweza kupumzika pale tu chini ya mti. Hii ni jioni, tunajua tena. Rahimu aliuliza pale na huku alikuwa anajibu mwenyewe. Rena alikaa kimya tu kidogo na kisha akamtazama Rahimu na huku alikuwa anashusha miwani yake. Inaonekana bado hujanitambua Rahimu, na ndio maana unatembea kwa kusita sita. Mimi naitwa Rena, alizungumza pale Rena ambaye uso wake uliweka tabasamu. Laiti kama angelijua kwamba Rahimu tabasamu lake limekuwa chukizo, hata asingediliki kabisa kuweka tabasamu kama hilo. Rena? Rena gani? Samahani, unaweza kunikumbusha ni Rena gani? Dharau zilikuwa katika kinywa cha Rahimu ambaye huyu alijifanya kama alikuwa mtambui kabisa Rena. Hey, jamani Rahimu, anyways tuingie ndani kwanza, nadhani tutazungumza, tutayamaliza haya yote haya. Rena alizungumza vile na alikuwa anataka kuingia ndani. Ndani kwangu hapana, sikiliza, kuna huo muda wa kuzungumza ndani. Tukakae pale nje. Niko tayari kupigwa na mbu tu huko nje. Alizungumza vile Rahimu na huku alikuwa anarudisha mlango kama ambavyo ulikuwa kabla. Alimtazama Rena kwa jicho la hasira na kuhoja, na kisha alipiga hatua kuelekea katika viti ambavyo hivi vilikuwa karibu kabisa na bustani yake kule nje. Miguu ya Rena iliishiwa nguvu kabisa. Alikuwa anahisi hata lengo lake la kuwa mahali pale halitatimia kabisa. Hakuwa na jinsi, aliamua kumfuata Rahimu, lakini wakati wote macho yake yalikuwa yameshaanza kujenga maji maji. Ni wazi kabisa kwamba muda wote machozi yangeanza kumtoka. Yaani hapa afe beki afe kipa, lazima nitarudiana naye tu. Alikuwa anazungumza pale katika moyo wake, na huku alikuwa anamtazama Rahimu ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye kiti sasa, na akajisogeza pia sehemu ambayo kulikuwa na kiti na kisha alikaa. Unasema kwamba wewe ni Rena, nikumbusha basi ni yupi, maana nakutana na wengi. Alizungumza pale Rahimu na huku alikuwa anamtazama Rena ambaye huyu hata raha ya kukaa katika kiti hakuwa nayo kabisa. Badala yake aliamua kupiga magoti kusudi aombe msamaha. Dada Rena, imekwaje tena? Rahimu alijifanya alikuwa anashangaa kweli kweli, lakini hii haikumzuia Rena kupiga magoti mbele yake kwa kuamini kabisa kwamba angepata msamaha.
Rahimu, najua nimekukosea sana ndio katika maisha yako. Najua kabisa kwamba sikupaswa kufanya yote ambayo nilishawahi kuyafanya, lakini naomba unisamehe sana please. Alizungumza vile Lena ambaye machozi yalikuwa yanamtoka kama maji katika macho yake. Nguo ambayo alikuwa amevaa ililowana tu kwa machozi muda wote. It's too late Rena, umechelewa. Umechelewa mno. Unajua jana nilivyoona kolo yako nilitambua kabisa kwamba kuna jambo. By the way, nani amekuonyesha kwamba mimi naishi hapa? Rahimu aliuliza vile kwa dharau kweli kweli. Rahimu maneno yake ya dharau yananiumiza sana, yananikosesha amani kabisa. Nimejaribu kuvumilia njia nzima nisilie, nimeshindwa. Macho yangu yalishindwa kabisa kuvumilia machozi. Please, nakuomba sana turudi kama zamani Rahim, bado mimi nakuhitaji. Rena alishindwa kabisa kujibu swali, badala yake alianza kulia. Silaha ya mtoto kwa mama huwa ni machozi tu, na ndicho ambacho alichokuwa nakiamini Rena kwa kutambua kwamba Rahim alikuwa ni mtu mwenye huruma kweli kweli. Endapo angemlilia mara kwa mara basi angemsamehe na angerudi kama zamani, jambo ambalo kwa siku ile halikuwa hivyo kabisa. Rena, usijifanye kama umesahau mambo ambayo waliyafanya katika maisha yangu mimi. Please, nakuomba uheshimu kile ambacho alikifanya kabla, please. Alizungumza vile Rahimu na huku alikuwa na hasira kweli kweli. Rahimu, nahisi kwamba mimi ni Mungu? Swali la mtego lilitoka katika mdomo wa Rena. Unamaanisha kitu gani? Namaanisha kwamba mimi sio mkamilifu, siwezi kuwa nafanya mema tu kila siku, lazima makosa pia nafanya. Mimi sio mwalimu wako kwamba nitakufundisha, lakini mistake yako mwenyewe ndio itakufundisha. Yupo wapi Elihabu? Mwanaume ambaye ulimpenda mpaka ulipitiliza. Upendo wangu kwako ulikuwa sio lolote kwake yeye. Leo hii unarudi unasema kwamba unataka kitu gani? Nisikilize Rena. Nisikufiche, kesho nasafiri naelekea Mtwara kuoa. Kaa hapo hapo nikuonyeshe mwanamke mwenye mapenzi ya dhati kwangu. Maana unahisi kwamba niko singwe. Alizungumza vile Rahimu kwa sauti ya upole ambayo hii ilikuwa na ukali ndani yake, na kisha alipiga hatua kuelekea sebuleni na huku alikuwa anamwacha Rena pale pale. Macho ya Rena yaliendelea tu kudondosha machozi, na huku kwa hamu kubwa alikuwa anasubiri kumuona mwanamke ambaye Rahimu angemwonyesha ni nani na ilikuwaje mpaka alisema maneno kwamba alikuwa anampenda kwa dhati. Kitambaa ambacho alikuwa ameshika mkononi kiliendelea tu kufuta machozi katika macho yake. Yaani hii nyumba hii yote mimi kabisa niache kweli? Labda sijawa Rena mimi. Alizungumza vile Lena na huku alikuwa anaangalia ukubwa wa nyumba ile. Muda wote uso wake ulikuwa unahitaji kuweka tabasamu, lakini wakati aliokuwa nao na sehemu pia ambayo alikuwepo haikuwa na ruhusu kabisa kufanya hivyo, lakini alikuwa anajizuia kufanya hivyo. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Doa la Ndoa, ukiwa ni msimu wa pili.